Labda mimi nikuulize swali. Mnatumia vifaa gani vya kutolea figo?
Yaani wewe mzee ondoa wasiwasi, vifaa vyetu vipo. Wewe usiwe na wasiwasi. Wewe kisha kama uko tayari mimi nichukue vifaa nianze kufanya kazi.
Jamani mwe. Shida tupu dunia hii. Yaani mwanaume kila ukichakalika, mwanaume kila ukichakalika. Mafanikio machache lakini mateso makubwa mno. Hey, hakuna kitu kibaya duniani kama shida. Ndio maana Marijani ameimba, hakuna kitu kibaya duniani kama shida. Shida haimpati mtu mmoja wala mtu mwingine. Shida ikikukaribia mwanangu hainaga ngoja ngoja. Oh, oh. Shida. Hakuna kitu kibaya kama mapenzi. Shida kidogo ushaizoea. Hakuna kitu kibaya duniani kama mapenzi. Umemkuta mpenzi, umempenda kweli mpenzi, halafu mpenzi anakukataa mwanangu, shida shida. Eti akiuliza shida kitu, eti mimi mtu mzima shida. Oh, oh. Ah, achana mambo hayo, tufikirie maisha kwanza. Tangu nizaliwe sijai kuikamata milioni 10 kwa wakati mmoja. Yaani ile milioni 10 pep kwa pamoja, milioni 10 pep, sijawahi kuikamata. Sasa hapa nikafanya biashara gani ili niweze kupata pesa? Biashara gani? Anyway, tenda mbele kwa mbele nitaangalia biashara gani ya kupata hela, lakini sijawahi kukamata milioni 10 kwa mkupuo moja, titi for tatu, pep, pep, milioni 10. We, hey, utauliza hivi nani kajamba? So huyo amekula mandondo kachanganya na mayai basi akaleta balaa, ila kwa kweli kwani kachakalike mwanamume kola zangu. Hey, hivi ni nani kajamba? So huyo amekula mandondo kachanganya na mayai basi akaleta balaa, ila kwa kweli anaimba nyimbo hatari.
Tunanunua figo. Yaani nilivyokuwa na maisha magumu mimi. Lazima nikatoe figo yangu. Najua nikitoa figo yangu moja nishakuwa bilionea. Hebu ngoja nikamuulize kwanza yule mama. Jamani. Dada za saa hizi.
Salama vipi?
Pale nimeona bango kwamba mnanunua figo.
Ni kweli hapa tunanunua figo. Tunakupima kwanza kama figo zako ziko nzima zote mbili, basi tunakupima tunatoa figo moja.
Mimi niko tayari dadangu toa figo maana na maisha magumu.
Uko serious unatoa figo?
Na maisha magumu dadangu.
Sisi wanawake tunajua tabia zetu. Kwa hiyo kama uko serious tuingie nikakupime. Ila kama uko serious, hem jifikirie mara mbili mbili kwanza.
Mimi niko serious na shida.
Kweli?
Niko serious, nataka nitoe figo yangu moja.
Kweli?
Niko tayari kabisa kutoa figo yangu moja.
Haya, njoo nikupime. Ingia dada, ingia.
Sasa waje kata mshale pale. Ni huku huku ama juu ama wapi? Wanauza maeneo gani? Sasa wanauza wananunua wapi hii figo? Lazima nikauze figo yangu. Niwe tajiri. Nalalamika na kufa masikini. Kumbe wapo wataalamu kabisa wananunua figo. Kuna ubaya gani? Binadamu tuna figo hizo mbili. Kuna ubaya gani nikauza figo moja nikabaki na figo moja? Si ndio la duniani? Nikauze figo yangu. Sasa wapi? Huku huku. Maisha magumu, nisiuze figo ninangoja nini? Ngoja nikauze. Sasa ni wapi? Hebu kwa nigonge kwenye ligeti, nipewe mwelekeo. Kwa nigonge hapo huenda nikapata mwelekeo. Lazima niuze figo. We, kwa raha zangu na figo mbili. Naona kuuliza sio ujinga. Eti kwa wenyewe.
Dada, karibu tena siku nyingine.
Jamani.
Mamangu, asante. Nashukuru mamangu.
Hiyo ni hela. Umepataje? Umepata hela?
Nimetoa figo.
We, kumbe hapa ndo wanatoa figo, hapa ndo wananunua figo kumbe.
Na mimi ndo hii hapa hii.
Wewe umetoa?
Eh.
Jamani. Mama.
Karibu babangu.
Asante. Haya mama, nipe milolongo. Ndio nimeona pale bango. Tunanunua figo. Sasa ngoja kugonga hapa nielekeze kumbe nanunua.
Ndio hapa.
Humu ndo mnanunua figo.
Bila shaka hujakosea. Hapa ndo tunapima figo. Tukicheki figo yako iko sawa, haina tatizo lolote, basi tunakupatia pesa, tunaichukua figo.
Haina shida. Kwa vile mimi nina figo mbili, nikitoa moja kuna ubaya mama.
Uko serious baba?
Akikubwa maokoto tu, mimi niko serious.
Umeliona ile bango vizuri?
Sana mno.
Umelisoma vizuri?
Tena ina maandishi makubwa nimeliona mno.
Okay. Kama uko serious karibu.
Asante. Lakini ngoja. Unatoa na vifaa vya aina gani labda? Utaalamu gani mnatolea hiyo figo? Maana figo iko ndani ya mwili wa binadamu.
Mzee.
Nataka nielewe. Sio wakati watu wa vibaya mimi ukanipotezea maisha yangu. Ukoko na kuku mwenzangu mtamu. Yeah.
Mzee, sisi tuna uzoefu.
Ubebe.
Na licha ya kuwa na uzoefu, sisi tunaaminika. Hebu ingia na tutazungumzia ndani kama uko tayari kutoa figo.
Kuna uzoefu na kupoteza maisha. Unatoka za uzoefu mara wewe umeniacha mikazo, umeniacha ndani huko nimepoteza maisha.
Mzee ingia, ingia.
Pesa ya kutosha lakini.
Mzee ingia ndani, mzee ingia.
Jamani, majirani natoa figo. Ikitokea bahati mbaya kimya sasa ndio mniokoe.
Mzee ingia, changamka uje toa figo mzee, unataka utajiri utaki?
Nataka kweli utajiri.
Mzee wangu karibu. Karibu. Karibu.
Hapa ndo mnanunua hapa.
Yaani hapa hii ndio ofisi yetu ya kununua figo. Wewe muda wote mzee utakapoona figo yako unataka kuiuza, karibu sana. Na hapa tunaweza tukadiskasi pesa inayokulipa mimi kununua figo yako.
Ya mambo ya kiulaya Ulaya kweli ya Mungu. Sasa hivi Tanzania imeendelea. Kuna wataalamu wa kusaidia watu wanyonge kama sisi kununua figo.
Kabisa. Ukiuza figo yako moja, tena tunakutoa kwa standard. Tunakutoa vizuri kabisa, hutaumwa popote we.
Ndio.
Tuna ufanisi na tuna ujuzi wa hali ya juu.
Sawa. Haya, hebu niambie. Unatumia vifaa gani kunitoa hiyo figo?
Yaani wewe mzee, ondoa wasiwasi, vifaa vyetu vipo. Wewe usiwe na wasiwasi. Wewe kisha kama uko tayari, mimi nichukue vifaa nianze kufanya kazi.
Haya, tunafanyaje awamu ya kwanza?
Wewe mzee, kama uko tayari na kucheki cheki na kufanya vipimo kama ziko vizuri, tunaingia kutenda kutoa.
Mimi niko tayari. I'm stand by. I'm ready.
Mzee uko tayari?
I'm telling you I'm very serious.
Ngoja nichukue kipimo cha kupimia basi.
Haina shida. Si kabila gani? Si kabila gani? Ile ni nywele basi. Ni nywele. Hiyo ndio ofisi huko kutolea figo. Sasa anatumia zana gani huyu? Anatumia zana gani? Zana mbadala.
Mzee, vipi? Uko tayari? Uko serious au kuna maswali yoyote?
Hapo mimi nakusikiliza tu.
Sawa, ngoja nikucheki nifanye vipimo sasa. Mzee.
Wewe.
Sasa mzee,
Naona unataka kunichomoa figo bila vipimo vyovyote jamani.
hapa sasa hivi nataka kwanza nicheki hilo figo lako kama liko vizuri. Kama liko vizuri nilifanyie kazi.
Haya.
Na kama figo lako limekaa kushoto nilipeleke kulia. Yaani hichi ni kipimo maalum automatically kimepimwa na wazungu.
Kazi nayo. Usinipotezee maisha yangu.
Haya mzee, kaa vizuri. Kaa tayari kufanya vipimo.
Ndio. Nini?
Mzee.
Nini?
Mzee. Figo zako ziko vizuri.
Safi.
Tena viko vizuri haswa.
Hapo sawa.
Tena hiyo figo moja hiyo inafanya kazi masaa 24 haipumui.
Ndio.
Ila hiyo nyingine inaonekana ishafeli. Haifanyi kazi kabisa.
Moja imefeli.
Yaani hapa ninavyokuambia, hiyo nyingine ikikaa kama siku mbili itaoza kabisa. Lakini hiyo nyingine inafanya kazi yani masaa 24 haipumui. Sasa mimi nataka hiyo nzima hiyo. Hiyo nzima ndo nataka mimi. Milioni 200 mimi nakupa.
Sasa moja ishafeli, ya nzima uchukue, nitakuwa binadamu tena.
Mzee, mimi ni daktari vizuri professional. Na mimi nataka hiyo nzima, figo nzima hiyo. Hiyo figo nzima mimi nitakupa milioni 200, lakini hii mbovu hii inaweza kukaa miezi mitatu.
Wewe nisikie nikwambie kitu. Pesa inatafutwa.
Roho ya binadamu haitafuti. Niachie figo yangu.
Mzee, subiri tuongee.
Wewe, figo moja nimeambia imefeli. Moja ndio imebaki. Unichukulie figo iliyobaki afu mimi nitakuwa na nini tena?
Subiria kwanza mzee nikwambie. Unajua vifaa gani natumia mimi kutoa hiyo figo?
Ni haijalishi. Umeshanipima kuna mbeba moja imefeli, moja ipo. Sasa nikitoa moja ile iliyobaki, hiyo nyingine. Pesa inatafutwa mama, lakini roho ya binadamu haitafutwi.
Mzee uko serious unataka hela ama hutaki hela wewe?
Toa figo yako kauze samani.
Mzee, tutoe figo.
Wewe sitaki.